Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G au kipindi unaweza kuniita Mjomba. Niko na mashangazi ambao wametutembelea katika studio zetu za Simamia TV katika siku hii ya leo. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba wanafurahia uwepo wa Simamia TV katika eneo lao. Nao wakiwa wamevalia kabisa mavazi ya shuleni, wakasema hapana, ngoja tupite tukamsalimie mjomba, lakini pia tusalimie Simamia TV. Lakini hatutofika hapa tu tukaondoka hivi hivi, lazima tuondoke tukiwa tumezungumza na jamii ambayo inatuzunguka na watazamaji wafuatiliaji wa Simamia TV. Niko na shangazi upande wangu wa kulia, jitambulishe kwa majina yako. Unaitwa nani?
Husna Hussein.
Husna Huseni. Unaishi sehemu gani hapa Kabanga? Sehemu gani unaishi hapa Kabanga? Na Kabanga ni kubwa eh.
Hapa Kabanga. Tawazambi.
Mtaa wa Zambi. Mtaa wa Zambi jina lingine unahitaji vile? Kuna jina lingine lile lenyewe, maana ile Mtaa wa Zambi wanasema ni jina la utani, lakini kuna ile jina lingine linaitwaje?
Tawala.
Mombasa Raha. Niko na shangazi mwingine pia upande wangu wa kushoto, unaitwa nani?
Edna Celestine.
Mkazi wa wapi pia?
Wa Kabanga.
Kabanga ni kubwa nayo pia. Kama ulivyosikia amesema yeye anatokea mtaa wa Mombasa Raha au mtaa wa Zambi.
Mchia.
Mchuya A. Okay, huyo wa Mchuya, huyu wa Mombasa Raha. Mtazamaji wa Simamia TV, naenda kuzungumza nao mawili matatu. Unasoma shule gani?
Kabanga.
Kabanga. Na wewe?
Kabanga.
Kumbe wote mnatoka shule moja. Sasa labda katika mazingira ya pale shuleni na darasani, ni vitu gani ambavyo wewe binafsi vinakuvutia unasema ninapokuwa shule hivi navifurahia sana na napenda kuwepo Kabanga shule ya msingi?
Vinanivutia kusoma na kuandika.
Labda hauna kipaji kingine ambacho unacho ambacho shuleni pengine unakitumia na pengine katika maisha yako ya baadaye unafikiri kinaweza kikakutoa kimaisha?
Hapana.
Hauna kipaji chochote. Yaani nitarudi kwako. Hebu kabla sijaondoka kwako, darasa la ngapi?
La saba.
Darasa la saba. Unamaliza mwaka huu. Ehe, na wewe darasa la saba pia. Shuleni pale, kuanzia mazingira mpaka darasani, ni kitu gani ambacho kinakuvutia na kinakufanya uendelee kufurahia kuwepo Kabanga shule ya msingi?
Kitu kinachonivutia nibaki Kabanga, walimu wanafundisha vizuri na nategemea elimu ndo msingi wa maisha yangu.
Asante sana. Maneno mazuri kabisa kutoka kwa kijana, na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amejipanga anapomaliza darasa la saba basi kuendelea na kidato cha kwanza na kuendelea kutimiza ndoto yake ya hapo baadaye. Labda kwa upande wako unatamani baadaye uwe nani? Kama sisi tulikuwa tunatamani tuwe waandishi wa habari na ndoto zetu zimetimia. Kuna wengine walikuwa wanatamani kuwa madaktari na ndoto zao zimetimia, na career nyingi sana. Kwako wewe tutakuona nani baada ya kumaliza au kuhitimu chuo kikuu?
Mimi nikimaliza chuo kikuu napendelea niwe daktari.
Daktari. Kwa nini daktari?
Niwe natibu watu.
Labda kuna mtu yote ambaye amekuvutia unatamani labda pengine ukiwa daktari utakuwa unafanana na yeye?
Ndio.
Nani?
Anti.
Anti yako.
Ndio.
Yuko wapi na anafanya hospitali gani?
Ni Mwanza.
Yuko Mwanza.
Ndio.
Okay. Na wewe umesema huna kipaji, labda ndoto yako sasa ni kuwa nani hapo baadaye?
Mwalimu.
Mwalimu. Kwa nini mwalimu? Na sio kazi nyingine yoyote kama alivyosema anti hapa kwamba anataka kuwa daktari. Na ameelezea sababu na aliyemvutia pia. Wewe nani amekuvutia na kwa nini mwalimu?
Mimi amenivutia ni Mungu.
Aha. Ambaye anafundisha wapi yeye?
Anifundisha Mungu.
Bukoba. Okay, narudi kwako. Nitarudi kwako baadaye. Sasa nije kwako wewe. Kuna wazazi ambao wana watoto wao na watoto wao wana ndoto kama ulivyokuwa na ndoto ya udaktari, lakini hawaandai watoto wao kuwa madaktari hapo baadaye. Una neno gani la kuambia wazazi wa namna hiyo?
Wazazi wa namna hiyo na yani nawapa tu kama vile ushauri, kwa sababu mtoto unapomzuia asicheze, asionyeshe kipaji chake, unamharibia kama vile maisha na ndoto zake za baadaye. Kwa sababu kuna wazazi wengine mtoto akimfuata mama, mama mimi nataka kuwa dereva, anatengeneza magari.
Yule mama anamwambia huwa ni ujinga, nenda ukasome, unajifunza ujinga.
Mm.
Kwa hiyo inampelekea mtoto hadi yani anaamua nisome nisome, na kinachotokea mle mtoto hadi inasababishwa anafeli kisa matusi tu.
Mm.
Mama anajikuta anatukana, labda anadhani hayo matusi yatamsaidia mtoto kumkanya, lakini mtoto unatakiwa umfuatilie,
Mhm.
uangalie mienendo yake, kwa mfano darasani, uangalie masomo yake, anaendeleaje.
Mm. Mm.
Lakini kama mtoto akikosea tu kidogo shuleni unaanza kumtukana pumbafu, unategemea chakula, sijui nani, mtoto hawezi akafaulu hata kidogo.
Vipi kwa upande wa familia yako sasa, wazazi wanakuandaa kweli kuwa daktari?
Kweli nyumbani wananipa muda.
Mhm. Okay, narudi kwako. Zungumza na wazazi ambao labda pengine wana watoto wanatamani kuwa walimu kama wewe au wanatamani kuwa madaktari, lakini hawawapi mazingira na kuwaandaa kimazingira ili wawe hivyo. Una neno gani la kuambia?
Kuna watoto wengine wanataka kuwa walimu ila wazazi wao wanawatukana,
Mm. Mm.
wanasema
Mm. Sawa, ameshaelezea huku. Sasa hao wazazi unawaambia nini ili kuondokana na hiyo, yani hilo jambo lisiwepo, ili wawape nafasi wale watoto wao sasa kutimiza ndoto zao. Na neno gani la kuambia wazazi?
kuambia wasomeshe,
Mhm.
wafunze.
Mhm. Okay, wawasomeshe, wawafunze. Na upande wa familia yako inakuruhusu kujiandaa kuja kuwa mwalimu hapo baadaye?
Ndio.
Okay, narudi kwako shangazi. Labda pengine sasa zungumza na watoto wenzenu ambao wako shule ya msingi, ambao wako sekondari, kwa sababu naamini mwaka ujao pia unaweza ukawa uko sekondari. Zungumza nao wanafunzi wenzako.
Mimi kuzungumzia kuhusu wanafunzi wenzangu, wajitahidi sana, kwa sababu nyumbani kuna wale wanafunzi wengine wanajeuri, inapelekea hadi mzazi anamwambia siwezi kukusomesha, akimtuma hata maji mtoni hamletei, anaenda kuzurura.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni sababu inaweza kusababisha mkakosana na mzazi, asikupe hata kitu kimoja cha shuleni.
Mm.
Lakini nawashauri wabadilike tabia, kwa sababu ile tabia ikiendelea inaweza hadi ikapanda kichwani, anamwambia mama, ungechelewa kunizaa mimi ningekuzaa.
Mm. Dharau.
Ungechelewa dakika moja kuolewa na baba mimi ningeolewa na ningekuzaa. Kwa hiyo ni dharau. Kwa hiyo wapunguze, wao wanajificha kidogo yani maovu yao.
Mm.
Kwa hiyo waige tu kwa yani kwa dakika sijui hata yani kwa siku zao zote waige tabia nzuri, kwa sababu ukianza kuwa na kiburi shuleni utaanza kuwa na kiburi kwa walimu, utatukana walimu, hutaheshimu wenzako, mwisho kinachotokea shule inaisha.
Mm. Mm. Kwa kumalizia kabisa, natamani uzungumze na walimu wako pale shuleni, hata usipowataja majina, una neno gani la kuambia walimu?
Walimu wa Kabanga wanajitahidi, tena wanajitahidi sana, kwa sababu walimu wa Kabanga sasa hivi wanakazania darasa la saba, kwa sababu sisi darasa la saba kwenye huu mmokokata huu tumewaaibisha walimu wetu.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini walimu achana na hiyo, hawakuchukua hatua kwamba watupige mmefeli.
Mm.
Wakasema kwa kuwa ni mara yenu ya kwanza kufanya huu mtihani tunawasamehe, ila mkirudia ni viboko.
Mm.
Kwa sababu mwalimu anaingia darasani, yani anatoka mle ameoga chaki, ila wale watoto wengine hawasikilizi.
Ndio.
Kwa mfano mimi hapa ninakaa nyuma, mwenzangu anakaa mbele, anakuwa anapiga kelele, na mimi akawa anaanza kunisimulia kwa mfano hadithi, nasikia ni nzuri, yani simsikilizi mwalimu, nahamisha mawazo yangu napeleka kwa mwingine.
Mm.
Kwa hiyo wanafunzi wajitahidi sana wakiwa darasani, wawe wasikivu, yani wawe wasikivu sana.
Asante sana, maneno mazuri. Mtazamaji, yani nitamani kipindi kiwe kirefu kabisa kwa sababu shangazi anaongea pointi pointi baada ya pointi, yani haniangushi kabisa, na inaonyesha ni kwamba yuko makini. Inawezekana baadaye pia ndoto yake ikatimia, tukaona hapa kupitia Simamia TV akasema niliwahi kuja hapa nikazungumza kwamba nitakuwa daktari, na kweli amekuwa daktari, na kweli naamini anaweza, na anti hapa pia naamini ana uwezo wa kuwa mwalimu. Hebu fanyeni hivi kwamba mnaweza.
Naweza.
Semeni tunaweza.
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 Yani bila kuwezeshwa wanawake sasa hivi mnaweza, sio?
Ndio.
Mimi niwashukuru sana kuwepo hapa katika studio zetu za Simamia TV kwa kuja kutusalimia, lakini pia maneno machache ambayo mmezungumza kupitia Simamia TV, naamini kwamba kwa mzazi basi Yamemfikia, kwa mwanafunzi pia yamemfikia, lakini walimu yamewafikia. Lakini moja kati ya ushauri ambao shangazi ameutoa hapa kwa wanafunzi hususan wa darasa la 7 ni vizuri kupunguza stori wakati wa masomo. Stori mkiwa nyumbani zinafaa kabisa, lakini mnapokuwa mko darasani basi ni kuzingatia masuala mazima ya masomo. Jina langu mimi ni Anko G, au wanafunzi wanapenda kuniita mjomba, yani mimi ndo mjomba wao, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali vinavyopatikana hapa.